Ni katika Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga cha Korea Kusini ambapo tukio kuu ni la Rais Samia kutunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima katika sekta ya anga.
Is herewith affixed. Dean of the Graduate School, Dr. Suchan Hwang.
Hatimaye hadhara hii ikashuhudia tukio lenyewe linalolenga kutambua mchango wa Rais Samia katika sekta ya anga na likifanywa na Rais wa chuo hicho Hee Yong-hol na amidi wa shule kuu Son Chin-hwang. Na baada ya kutunukiwa, Rais Samia akazungumza na hadhara hii akipendekeza kuanzishwa kwa ushirikiano baina ya Tanzania na Korea Kusini katika maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya anga kutokana na ukuaji wake.
Tanzania's ambition to develop aviation industry was driven by our physical features. The country has a surface area of 945,000 square kilometers and is strategically located in East Africa, in the Indian Ocean, bordering 8 countries by land and 4 by sea.
Rais Samia ameuambia umma huu kuwa kiu ya kuikuza sekta ya anga Tanzania inatokana na ukweli kuwa kuna fursa zinazodhihirika kwa kadri inavyokuwa, na akirejea taarifa za mwaka 2021 mpaka 2023. Ni katika kipindi hicho amesema abiria wameongezeka kila mwaka kwa takriban asilimia 28 na pia idadi ya ndege zinazofanya safari za kimataifa zimeongezeka kutoka 26 hadi 33.
Of necessity, realizing effective multimodal connectivity becomes a high priority.
Wasafiri wa ndani nao wamesema idadi imeongezeka kwa asilimia 26.5 baada ya COVID-19 kutoka abiria milioni 3 hadi kufikia milioni 3.8 kwa mwaka 2023.
Our most recent push to advance the aviation sector was fueled by recognition of the sector in supporting our economy build back better after the COVID-19 pandemic.
Mbali na hilo, ameelezea mikakati ya uwekezaji ya kuimarisha kampuni ya Air Tanzania Limited ATCL na kuendeleza miundombinu ikiwamo mfumo wa kujenga rada na pia kukarabati na kupanua viwanja vya ndege kote nchini.
We realized that the sector holds immense potential to bolster economic growth, facilitation of investment, trade and travel and tourism.
Kwa ujumla wake, amesema mikakati mbalimbali iliyofanyika imeifanya sekta hiyo kuongeza uchangiaji kwenye pato la taifa kutoka asilimia 0.9 mwaka 2018 hadi asilimia 2.5 mwaka 2023, na ni kutokana na hilo anaona kuna umuhimu wa kushirikiana na Korea katika kutanua wigo zaidi wa sekta hiyo kwa Tanzania.
I'm happy to note that the aviation industry in Tanzania has seen remarkable growth and development in recent years. In the post-pandemic period between 2021 and 2023, there was a notable surge.
Watu mbalimbali walioshuhudia kutunukiwa huku kwa shahada kwa Rais Samia wametoa maoni yao.
Chuo kimempatia shahada ya heshima Mheshimiwa Rais, na ukiangalia wamefanya kitu kinaitwa citation. Wameangalia ukuaji wa ATCL. Wakati sisi pale nyumbani tunasema ATCL inaonekana ni shirika lisilo na maana, wameeleza wenyewe kwamba ukuaji wa kutoka shilingi bilioni, mapato ya bilioni 23 mwaka 2021 na kufikia bilioni 380 mwaka 2023 ni ishara kwamba kuna ukuaji mkubwa. Kuongezeka kwa safari za ndege.
Kwa tukiwa na chuo pale nchini kwetu, kwanza itaongeza ajira, tutaongeza wataalam, lakini pia na kuongeza interest ya watu kupenda kusomea hivi vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina manufaa makubwa, lakini pia ushirikiano kati ya nchi ya Korea ambayo ni nchi yenye uchumi mkubwa duniani, nchi ya 12 kwa uchumi mkubwa duniani. Ukishashirikiana na nchi kama hii, yapo manufaa ya moja kwa moja.
Hii inakuwa shahada ya tano ya daktari kwa Rais Samia baada ya kutunukiwa nyingine kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Chuo cha Jawaharlal Nehru India na Chuo Kikuu cha Ankara Uturuki. Rais Samia anakuwa rais wa kwanza wa Afrika kutunukiwa shahada hiyo ya udaktari na chuo hicho cha Korea Kusini. Jumanne hii Rais Samia anatarajia kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Korea na Afrika.